Ya sasa bana, baada ya chifu kumwambia mkewe Ego kuwa plan B yake ni kumtafutia mwanaume mwingine ambaye atakayechapa mara moja tu, ili akifanikiwa kumpa ujauzito atamlipa pesa nyingi sana, milioni 20. Ego bana alimwambia kuwa hilo jambo haliwezekani kamwe. Siwezi kutembea mimi na mwanaume mwingine wakati wewe upo. Uliona wapi mume akamtafutia mkewe mwanaume mwingine aje kumtia mimba? Unafikiri hilo jambo linawezekana? Lakini au unafikiri mimi natafuta ujauzito tu? Kwa sasa na mwaka mmoja hapa ni tofauti na kisi, hamna kitu kingine ambacho nishawahi kunifanya mimi. Unafikiri niko vizuri hapa? Lakini mimi nishakwambia mwili mzima, yani nahisi kama nawashawasha nini, yani akili ziko sawa kana kwamba naenda kuizika. Unafikiri mimi nitaweza kuvumilia kabisa mateso yote haya? Au unafikiri mimi nikimpa mwanaume access ya mwili wangu mara moja, unafikiri nitaweza kujizuia? Au ndo unataka sasa wewe endelevu kila siku mimi nikihitaji namuita sasa? Ana chifu alijaribu kumwambia pale kuwa hiyo ndio njia pekee ambayo mimi nayoitegemea kupata mtoto kwenye dunia hii. Tofauti na hapo hamna njia nyingine ambayo naweza nikaifanya ili mimi nipate mtoto. Naomba niheshimishe kwenye familia yangu, marafiki, pamoja na community nzima inayotuzunguka, kwa sababu mimi nakosa ni kufichia sura. Kila ninapopita wanasema kwamba mimi sijapata mtoto, sijui na miaka mingi sana mpaka naenda kuzeeka sina mtoto, sijui na mapungufu, sijui nini. Kwa hiyo mimi naomba unifichie aibu please. Mimi nitakupa kila unachokitaka, yani kila utakachokitaka kwenye dunia mimi nitakupa. Bana Ego akasema kuwa hilo haliwezekani. Hemu ujinga mimi sitaki kusikia kabisa. Ni niache nilale na sitaki kabisa ni kusikia ujinga wako unaoongea. Asubuhi yake hapa tulikuwa tumemwona bidada Ego bana anatafakari maneno ya chifu alikuwa anamwambia, yani hana amani, yani ajue afanye nini, hajui achukue uamuzi gani kutokana na lile jambo ambalo ameshirikishwa na mume wake pale. Hajui ndo amkubalie kuwa amtafutie mwanaume mwingine aje aichape au vipi, kwa sababu wale anaoipitia hapo aisema muonewa huruma mno. Kila anapojaribu kukumbuka maneno ambayo alikuwa anaambiwa na mume wake pale, yani anachanganyikiwa. Anajiuliza, hivi huyu mwanaume ananionaje mimi mpaka aje niambie mambo kama hayo, ananijaribu au vipi? Yani hivi inawezekana vipi kabisa ni mume wa mtu aende akamtafutie mwanaume mwingine kwamba aje aichape, aje ampige mkewe kwamba ampe ujauzito? Ni kumfichia aibu au ndo kumtangaza sasa? Hata kama kuna mikataba, mimi mwanaume simuelewi, yani sijui nifanyeje. Okay, baada ya mume wake pale Chief Williams kugundua kuwa mkewe ana hasira kutokana na yale maneno aliyomwambia, basi chifu akawa ameona njia moja ambayo anatakiwa kumshawishi mkewe ni kwenda kumnunulia zawadi ese, kwa sababu anajua mke wake bado ana hasira mpaka sasa na hataki kukubaliana na jambo alilomshirikisha kwamba amheshimishe kwenye familia yake pamoja na jamii kiujumla. Ese akawa ameleta mazawadi yake pale. Bahati mbaya Ego hataki kabisa, yani anamwambia wewe ni mwanaume wa ajabu sana wewe. Unafikiri kabisa zawadi ulizoniletea hapa ndio zinaweza kunishawishi mimi kukubaliana na kile unachoniambia kwamba nifanye? Mimi siwezi nikafanya hilo jambo bana. Chifu alijaribu kumwambia kwa wewe mjaribu basi kulifikiria jambo nilokuambia, ni jambo la muhimu sana ese. Hebu jaribu kwanza kulifikiria lile. Lile ni jambo la maana sana na ndio litakalosababisha sisi hapa nyumbani tunakuwa na amani. Mimi nimezeeka mpaka sasa ese. Natamani kuwa na kijana, natamani kumuona mtoto hapa wananisumbua nini, mara wanaharibu vitu, mara tunafoka, mara tunafanyeje ese. Naomba nisaidie bana. Mimi nishakwambia mimi sina huo uwezo. Mimi nilifanya ajali. Sasa wakanifanyia operation kwenye sehemu mbaya sasa. Na baada ya hiyo operation mpaka sasa hamna chochote ambacho nishawahi kufanya. Sijui nifanyeje mimi. Nimeshawaita madaktari wa kutoka kila sehemu ya dunia lakini hamna aliyefanikiwa kunisaidia mimi. Mimi nina hela na kila kitu lakini sina uwezo sasa kufanya hilo jambo mimi. Wanafikiria sasa mtoto namtolea wapi lakini? Ego bana hakutaka kumsikiliza, akaamua kuondoka zake na akamwachia vijizawadi vyake pale kwamba utajijua huko bana, mimi naondoka zangu. Chief kabaki anashangaa, anasema wewe utaingia kwenye target tu, utakubali bana. Mimi siwezi nikakubali kabisa ni kuzeeka, yani nifikie mpaka kufa sina mtoto. Na njia moja ambayo natakiwa kuitumia pa kupata mtoto ni hiyo tu ya kumleta mwanaume mwingine, tunasaidiana mikataba, kwa sababu hiyo si akiitoa nje mimi namfungisha bana. Mzee alijiongelesha pale na filaba Ego ni mtoto mdogo sana, anasema atakubali tu aise. Yeah. Ni siku mwingine sasa chifu bana kukata tamaa, anajaribu kumshawishi Ego akubali kile alichomuomba. Ego hapa anaonekana na mawazo mengi sana, ni usingizi hauji kabisa, yani hajui afanyeje sasa. Sasa chifu akawa anamwambia kuwa ahadi yangu ni ile ile kwamba ukikubali nilichokuambia basi mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Yani hata sasa hivi, yani hata muda huu huu ukisema kwamba mimi kuna kitu nahitaji, sijui nikununulie sijui mandege mangapi, sijui mimi nakupa hata dunia nzima bana, mimi ninaweza kununua hata dunia nzima nikupe wewe. As long as ukubali kile nilichokuambia, isema naomba ufikirie kabisa ile jambo nilokuambia. Labda unaweza ukawa na hofu kwamba sijui nakutania au sijui nataka kupima ili nijue utafanyeje au reaction yako itakuweje. Mimi siko hapo yani. Ego bana alichoamua kumwambia chief ni kuwa mimi natamani haya maneno unaoniambia ungemwambia hata mama yako au ungemwambia hata ndugu yako, yani muombe ushauri usikie na kuambieje sasa. Kabla kuja kwangu mimi nakupa kazi moja hapa. Nenda kaongea na marafiki zako, ongea na ndugu zako, ombe ushauri kwa hicho unachoniambia mimi, alafu jibu watakalokupa utakuja basi kuniambia mimi. Wakikubali basi na mimi nitakubali, lakini wasipokubali sitakubali, kwa sababu mimi naona huu ni ujinga sasa. Mimi nishakukatalia ni muda mrefu sana, lakini mpaka sasa unanisumbua sumbua. Mimi nataka nipate muda wangu mimi mwenyewe kwanza nifikirie mambo yangu. Mimi naona akili yangu haiko poa. Nishakwambia matatizo yangu mpaka sasa, lakini unakuja kuniongezea matatizo juu ya mengine. Mimi nahangaika bana.
Mimi sitaki yani unisumbue, nataka nikae mwenyewe, nataka nifikirie mambo yangu, nataka nipange maisha yangu mwenyewe bana, mimi sitaki unisumbue. Ushanisumbua sana ise. Ni siku nyingine sasa, hapa ni usiku tena ise. Binti ana mawazo mengi sana pale, anaongea kuwa hii sio aina ya ndoa nilokuwa naitaka mimi ise. Hii sio aina ya maisha ambayo nilitaka kuishi mimi, kwamba mimi niolewe kila ninapotaka ujauzito naenda kwa mwanaume mwingine, au kila ninapohitaji show naenda kumtafuta mwanaume mwingine, kwamba huyu wa kwangu niliye naye hapa hiyo ni wa kuprovide pesa, mavazi, nini. Sasa ni maisha gani ambayo naenda kuishi mimi? Lakini mbona kama mzee sasa unanitesa mimi? Mimi nilikuwa nakataa kuolewa mimi ese. Babangu anahusika kwenye mateso haya ese. Ase binti aliongea maneno mengi sana pale. Mwisho wa siku naona kama anaelekea kukubali huyu, maana hawezi akavumilia mateso hayo kwa muda mrefu huo ese. Muda unazidi kwenda, yeye mwenyewe mpaka sasa hivi hajawahi kufanya chochote ese. Anahisi mwili mzima ni kama anaumwa vile ese. Unajua ndugu zetu wanavyokuwaga, na sio wenyewe tu, hata sisi tupo hivyo hivyo. How can you just stay one here without just having sex? How come? Aise, aliwaza mno, aliwaza sana na kujiuliza maswali mengi sana, lakini alichoamua kukifanya pale bana, anamwambia chief kuwa mimi nimekubali ese, nitafanya ile jambo aliloniambia. Amewaza sana, lakini ameamua tu akubali moja kwa moja, lakini anamwambia chief kuwa nimekubali, lakini kwa sharti moja. Ase, chief ameshangaa ese. Mimi mwenyewe ndo nitatafuta mwanaume nimpendaye kwa sababu sitaki kuzaa watoto wabaya, kwa hiyo nitajichagulia mwenyewe kwamba huyo ndiye mwanaume ninayemtaka. Kwa hiyo niache mimi nitafute mwanaume nitakayempenda, alafu ndo nitakuja kutembea naye nipe mimi ujauzito, kwa sababu sitaki kuzaa watoto wabaya. Basi chief anamwambia hamna shida, hamna shida kabisa, mimi nakubali as long as nimpate mtoto tu. Kwa hiyo mimi nakuachia wewe kazi sasa, mtafute huyo mpendaye, njoo naye hapa tufanye makubaliano, nimpe mkataba saini, apige show, nimpe pesa yake aondoke. Bana chief kafurahi sana ise, kafurahi mno, kasema kuwa hatimaye sasa na mimi naenda kuwa baba, naenda kupata mtoto ise. Hongera sana wife kwa kukubaliana na jambo nilokuambia. Anasema ise, Mungu nitaendelea kushukuru sana Mungu wangu kwa haya mazuri na wazidi kunitendea mimi ise. Huu ni ujinga ambao mimi siwezi nikafanya kamwe, na sidhani kama wewe unaweza ukafanya pia. Ila ndio hivyo, ambao wana pesa hawana nguvu, ambao wana nguvu hawana pesa, hii ndio dunia ise. Binti ni kama anamshangaa shangaa vile, ni hamuelewi, anasema hivi ana matatizo gani huyu, lakini hawa ana matatizo ya akili. Na hapo sasa binti baada ya kupewa go ahead, ikumbukwe kuwa aliacha mpenzi wake kule ambaye alikuwa anampenda kule kijijini kwao ise, ambaye anaitwa Samuel, lakini hakubahatika kuolewa na Samuel kutokana na Samuel yeye ni maskini. Kwa hiyo familia ikawa imeingilia kati kusema kwamba hawezi kuolewa na Samuel kwa sababu Samuel hana chochote, kwa hiyo ataolewa na Chief Williams. Kutokana na Chief kakubali kwamba amtafute mwanaume ambaye yeye mwenyewe atakayeridhika naye, alafu aende naye kwa Chief and then Chief atamlipa na kila kitu kitakuwa vizuri kutokana na makubaliano yao. Ila Chief alikuwa hajawahi kumuona huyo kijana Samuel, japokuwa alijua kuwa binti ana mwanaume ambaye alikuwa anapendana naye ambaye ndo alitaka kuolewa naye, ila yeye ndo kaja kuingilia kati kutokana na yeye ana power, yeye ana hela, akawa amemchukua moja kwa moja Ego. Kwa hiyo hakuwahi kubahatika kumuona huyo kijana na ajue ni kijana wa aina gani. Sasa binti kaenda moja kwa moja kijijini kumtafuta Samuel, kuwa hii ndo chance pekee nilionayo ya kufanikisha kile ambacho nilikuwa nimeplan mimi na Samuel. Sasa hatujui kuwa Samuel atakubali au vipi, kwa sababu kwenye mazingira walioachana pale Samuel alitaka kumwasha vibaya kutokana na kwamba mwanamke aliamua kumwambia ukweli, anaenda sasa kuwa mke wa Chief Williams, na yeye ameamua kuachana na Samuel kutokana na Samuel hana chochote na hawezi akapingana na maamuzi ya babake kwa sababu yeye ni mtoto amezaliwa. Okay, let's see what will happen kama kijana Samuel atakubaliana na ombi la Ego au atakataa kuongea naye kama alivyokataga mara ya mwisho kabisa pale wanaongea. Hapo bana tunaona Ndinga ishakuwa kijijini ile anakuja kumsaka Samuel. Na bahati nzuri tunamwona kijana Samuel pale na mawazo mengi sana, sijui anatoka sokoni, sijui anakamfuka anatoka sehemu gani yasi. Okay, anamgongea honi nyingi sana pale kwenye gari lake, lakini haangalii hata nyuma ise. Ni anapisha tu njia kwamba si njia ni kubwa hii hapa au nani anazingua, sijui ni nani anakuja kunizingua na gari lake ise. Okay, Ego akawa ameteremka moja kwa moja kwenye gari pale anamuita Samuel, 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 lakini Samuel mwenyewe bana hataki hata kuangalia nyuma. Ni kama ashajua anayekuja ni nani, kumbe hajui yani. Yani anapitia ni depression, anapitia mawazo mengi sana, msongo wa mawazo kisa mpenzi wake kaenda kuolewa na tajiri, yeye ana chochote sina. Umaskini pekee ndio ulikuwa ni obstacle kwenye kumuoa Ego, kwa sababu kama ni muonekano nao, lakini basi wametaka binti yao aolewe na mzee kwa sababu mzee ndo ana hela, yeye ana chochote. Sasa ana mawazo mengi mno. Na Ego akawa ameshuka moja kwa moja ese kwenye gari, anamkimbilia Samuel, anamuita Samuel, lakini Samuel ndio hivyo anampuzia, ni ashajua ni yeye, lakini anapuzia, ni hataki hata kuangalia nyuma. Kaenda moja kwa moja mpaka kumshika, anamwambia Samuel, mimi nakuita lakini hutaki hata kunitikia, lakini ni mimi hapa Ego. Sasa kama ni Ego nataka nikufanyeje bana? Usinishike, don't touch me. Wewe sasa hivi ushakuwa ni mke wa mtu bana, unafuatafuata nini? Mimi sitaki bana. Mimi nimejua ni wewe muda mrefu sana na nimesikia sauti yako na ndio maana nilikuwa nataka kuangalia nyuma. Kwa usinisumbue, sitaki kabisa ni nishike. Jamaa bado ana hasira na yule mwanamke kwa sababu alimwacha akaenda kuolewa na tajiri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jamaa labda ana DM sijui na yeye mpaka sasa hivi hajapata hata kutembea naye.
Si labda anapitia changamoto nyingi sana mpaka sasa hivi ana mawazo mengi, hataki hata kumuona yule dada. Ego bana anamwambia naomba unipe muda, nataka niongee na wewe, kuna maneno muhimu sana nataka niongee na wewe. Sam anamwambia mimi sidhani kama unakuja kuongea na mimi kwa wema, unatoka mjini unakuja na gari lako na unakuja kunitambia mimi maskini ambaye sina chochote, kwa hiyo mimi sitaki kuongea na wewe, yani sitaki kabisa, ni mazoea na mke wa mtu. Ego anamwambia sio kwa lengo hilo, tafadhali naomba unisikilize bana, sio kwamba nimetoka mjini na kuja kukutambia na gari sijui kwa sababu wewe ni maskini au na lolote. Mimi naomba unipe muda kabisa niongee basi hata kwenye gari kwanza tuongee, yani unisikilize mimi nataka kuongea nini. Sam bana akamwambia usinisumbue, kwa hiyo fanya maisha yako bana, mimi niache, mimi ni maskini, mimi nitampata hata mwanamke mwingine maskini kama mimi atakayenipenda kwa dhati, nitamuoa huyo. Wewe uliniacha ukaenda kuolewa na tajiri, kwa hiyo pambana na maisha yako na tajiri wako bana, mimi nakusumbua nini? Na akawa ameondoka moja kwa moja ese. Basi binti alichokiona pale, Yesi alikuwa ameacha gari nyuma, kaenda kuchukua gari alafu akamfuatilia moja kwa moja tena ili Sam ajaribu kumpa muda kidogo, yani asikie anataka amwambie nini, kwa sababu Sam ana hasira nyingi sana ese. Basi Sam hapo akawa amekubali kumsikiliza. Bidada akawa ameongea ni yote story nzima aliyokutana nayo kule kwenye ndoa yake ese, kuwa mimi nimeolewa na tajiri ambaye hana nguvu. Toka nimeolewa mpaka sasa, you can't believe, ina mwaka mmoja na miezi hajawahi kunifanyia chochote tofauti na kisi. Kwa hiyo niko vile vile kama ulivyoniacha bibi. Hamna mtu yeyote ambaye ashawahi kunigusa mimi. Najua utakuwa na hasira na mimi kwa sababu niliamua kuolewa, na uwezo ukakubaliana na maneno ninayokuambia, kwa sababu haiwezekani mwanaume ambaye ana nguvu aende kutafuta mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo huo ninaokuambia hapa ndio ukweli kabisa, ni niko vile vile kama ulivyoichapa kwa mara ya mwisho, na ndio nilivyo mpaka sasa. Yani mimi nateseka yani, na story nzima ni kama nilivyokuambia. Basi nakuomba sana ni ukubali nilichokuambia ese. Twende town na wewe, atakupa milioni 20. Wewe nakumbuka siku moja leo kuniambia kuwa unataka kufanya biashara lakini hauna mtaji. Sasa hii milioni 20 ni pesa nyingi sana, utaanzisha biashara yako, utakuwa tajiri na wewe, na siku moja nitakuja kuachana naye, nitakuja kutuendeleza maisha na wewe, kwa sababu nitakuwa natoa hata pesa kule na kuongeza kwenye mtaji wako. Alafu kingine, mtoto nitakayemzaa atakuwa ni wa kwetu sisi. Mimi sioni ubaya wote hapa, naomba nikubalie. Bana Sam anamwambia hilo jambo unaniambia hapa haliwezekani. Hicho anachojaribu kuniambia hapo hakiwezekani. Inawezekana vipi mwanaume ajue kuwa mimi sina uwezo alafu akaenda kumtafuta mwanamke wa kuoa? Hivi nafikiri mimi ni mjinga, lakini mimi siwezi nikatembea na mwanamke wa mtu. Najua kilichokuleta huku, labda umemisi mapigo yangu, lakini hicho kitu hakiwezekani kamwe. Usijaribu kunishawishi mimi kama mtoto mdogo. Mimi siwezi nikatembea kama na mke wa mtu. Kwa hiyo wewe ulinikataa mimi kwa sababu sina lolote. Kwa nini yeye ambaye ana pesa sasa ameshindwa na mambo mengine? Najua hizo ni mbinu zako ambazo unataka tu unishawishi mimi. Kwa hiyo mimi sio rahisi kutegeka yani. Uwezo kunitega mimi kwenye mtego mdogo kama huo aise. Kwa hiyo niache bana na maisha yangu. Pambana na maisha yako na tajiri wako. Niache kabisa. Bana Samuel amegoma aise. Samuel amegoma kuwa hawezi akatembea na mke wa mtu. Na hata kama kile alichomwambia kina ukweli ndani yake, lakini yeye amekataa. Amesema ameamua kumsaliti akaenda kuolewa na tajiri, akawa amemwacha yeye. Inakuwaje yeye maskini ambaye hana lolote, yeye ni takataka, anakuja kuwa ndo msaada pekee kwenye ndoa yake? Amegoma. Okay, hapa Sam baada ya kurudi nyumbani, lakini akawa amejaribu kurudia rudia yale maneno aliyoambiwa. Ajaribu kuangalia ese milioni 20 ni pesa ndefu sana za kuanza nazo biashara ese. Yeye anatamani kufanya biashara lakini hana mtaji. Anaona sasa hii ndio mbinu pekee ambayo anatakiwa sasa kuitumia ili kupata mtaji naye amiliki biashara yake sasa. Amiliki biashara ya ndoto yake. Alichokifanya hapo, aliamua moja kwa moja kumpigia simu ese. Akampigia simu pale Ego, akamwambia kuwa mimi nakubaliana na ulichoniambia kwa sababu mimi nakupenda mpaka sasa hata kama ni mke wa mtu, na pia napitia wakati mgumu sana kwa sababu toka tumeachana mpaka sasa sijawahi kufanya chochote na mimi. Kwa hiyo wewe ni mke wangu na hata kama tukipata mtoto atabaki kuwa kwetu sisi. Kwa mimi nitakuja kusaini huo mkataba na nahakikisha nitafanya kama anachokitaka chief. Kwa hiyo sio kwamba mimi nakuja huko na saini mkataba napata pesa alafu nakuja kuendekeza mambo yako ya ujinga ili baadaye tena hizo pesa niziache, kwa sababu najua nikienda tofauti na huo mkataba huyu chief ataniua mimi. Bidada akawa amemwambia njoo bana, hamna shida. Na hapo moja kwa moja akawa amefika si kwa chief, hapo washakuwa town, wametoka kijijini hapo wamefika moja kwa moja kwa Chief Williams. Chief kaongea naye si kamwambia kuwa hichi tunachoenda kukifanya hapa ni siri ya mimi na wewe pamoja na mke wangu. Huyo hapa ni mke wangu na nafikiri ashakwambia kila kitu, kwa hiyo haina haja ya kurudia maneno tena. Basi chifu bana akaamua kumwambia ukweli kuwa ukijaribu kwenda tofauti na ninachokwambia, ukijaribu kwenda tofauti na mkataba wangu ase, hapo utakuwa unatafuta kifo, kwa sababu mimi sitokubali nikupe pesa utembee na mke wangu umpe ujauzito afu aje ajifungue mtoto tena baadaye huo mtoto aje kujulikana na watu kuwa mtoto ni wa kwako. Hiyo ni aibu ambayo naenda kuipata mimi. Sasa ukikubali kusaini huo mkataba ni kwamba umekubaliana na kila kitu. Ni unatembea na mke wangu unaichapa mara moja tu na unajikata, yani kama mjawahi kukutana vile. Yaani hata mkija kukutanaga siku nyingine au sehemu nyingine yote ile, yani ni unakausha, ni kama mjawahi kukutana sehemu yoyote ile.
Ole wako nije nisikie hii taarifa kwa mtu mwingine kwamba wewe umehusika kwenye kunifanyia jambo kama hili, kwamba huyu mtoto ambaye niliye naye mimi ni wa kwako. Basi kijana, nakupa onyo. Nafikiri kama una akili timamu hapa utakuwa unaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo mimi nakupa hiyo milioni 20, lakini pia kuna bonus nyingine na kuongezea kama utaweza kufanikisha hilo jambo, as long as ibaki kuwa siri ya sisi watatu. Okay, kijana akaamua kumwambia chief kuwa mimi nakubaliana na wewe kwenye kila kitu aisee mzee, na ndio kwa maana nimekubali kuja hapa na saini mkataba. Kwa hiyo nakuhakikishia kuwa hamna yoyote atakayejua na hamna siku nyingine ambayo nitakuja kurudia kitendo ambacho naenda kukifanya na mke wako. Na kuhakikishia kuwa naenda kuichapa tu mara moja pap. Yaani naenda kulala naye mara moja tu, nampa ujauzito. Alafu mimi najikata aisee, naenda kufanyia business zangu mbali huko. Akawa amesaini moja kwa moja mkataba pale. Hatimaye siku yenyewe ya kazi imefika aisee. Siku ya kazi imefika. Sijui chief kaenda wapi hapa, ameamua kuachia nyumba. Mbaya zaidi kazi inafanyika kwenye kitanda cha chief. Jamaa kashakuwa kitandani anamsubiri demu anakuja sasa. Na mbaya zaidi Ego ana muda mrefu sana alikuwa hajawahi kufanya chochote. Lakini pia Samuel naye wewe ni toka ameachana kwa muda wa mwaka sasa na miezi, hamna ambaye ashawahi kufanya chochote. Ameanza kupunguza aisee mavazi pale na moja kwa moja kupanda mpaka kitandani. Samuel anamwambia kuwa nilikumisi sana si. Ego naye anamwambia kuwa mjaribu kuchapa, yani hakikisha unaichapa mpaka ichanganyikiwe si. Nilikuwa nishakumisi mno siku nyingi sana isi sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo hakikisha unafanya mambo yako yote kadri uwezavyo si. Hakikisha nimelia, hakikisha nimechizika, hakikisha yani mpaka nitaje majina ya mababu zangu wote ambao washawahi kufariki. Ase ni siku nyingine sasa, baada ya muda mrefu kupita, tunamuona Ase Ego hapa ashakuwa mjamzito, ni anakula kula matunda tu ase. Basi chifu akawa ameingia pale na mazawadi, maana ni mazawadi anytime. Akaja moja kwa moja pale anamkiss na kujaribu kushikashika tumbo pale, anamwambia vipi mwanangu anaendeleaje huko ndani? Ase anamwambia mtoto wako yuko poa. Anasema kuwa yani nashukuru mno, yani huwezi kuamini yani kiasi gani nina furaha kwa hicho ulichonifanyia. Akawa amempa basi mazawadi pale, perfume pale, vitu vingi sana akaja ananunulia ase. Anamwambia kuwa wewe kwa sasa ni mtu muhimu sana kwangu, kwa hiyo chochote unachokitaka hem niambie, kama nilivyokuahidi kuwa yani ukiweza kutembea na yule kijana yule akakupa ujauzito, ili ujauzito uonekane ni wa kwangu, nitakufanyia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuanzia muda huo tunavyoongea hapa, hem jaribu kufikiria, jaribu kuwaza sana kile unachokitaka. Ukitaka nikununulie ndege mimi nanunua, chochote unachokitaka mimi nitafanya. Mwanamke anacheka cheka tu pale, yani ajue afanye nini ase. Wakawa wametaniana taniana pale, tunajua tena ni mama mjamzito huyu. Upande wa pili tunamwona kijana kaisha kuwa tajiri, ase tajiri huyo hapa. Pesa alizozipata baada ya kumpa ujauzito Ego, kaamua moja kwa moja kuanzisha kampuni yake ase, na hapa ashabadilisha maisha ase. Jamaa katoka kijijini ndo kashamia mjini ase, anaendesha mambo yake.